Jana kulikuwa kuna mechi kubwa sana Evans, mechi ya Manchester United katika uwanja wa nyumbani wa Old Trafford walikuwa wanacheza dhidi ya timu ya Liverpool. Mechi ya kwanza Liverpool ilipoteza. Mchezo wa pili jana sasa tukawa tunasubiria kuona je, itakuwaje? Bana, Liverpool amepoteana licha ya kwamba Manchester walianza kuongoza mabao 2-0, na baadaye Liverpool wakasawazisha kupitia Dominic Szoboszlai na Cody Gakpo. Na hapa inabidi tuzungumzie hata makosa ambayo yalifanyika jana. Jana makosa mawili ya moja kwa moja ambayo aliwapa Liverpool magoli. Kosa la Amad Diallo ambaye hajaona performance nzuri tangu AFCON imemalizika linawapa Liverpool bao la kwanza Dominic Szoboszlai. Goli la pili ni kosa la goalkeeper Senne Lammens, wanapata goli la pili kupitia Cody Gakpo. Haya makosa binafsi wakati mwingine sio mazuri, especially Manchester wameshaingia sasa kwenye usiku wa Big Dogs UEFA Champions League. Ukifanya kosa kama hilo utaadhibiwa. Ni nini ambacho labda kilitokea jana? Ni pressure game au tu inatokea wakati mwingine overconfidence?
Kuna nyakati tu ni overconfidence na muda mwingine unajua ni pressure tu ya mchezo inavyokuwa. Kuna baadhi ya mistake wachezaji wanafanya sio kwa sababu ya labda ni wanashindwa kufanya maamuzi, lakini ni hiyo pressure wanayokutana nayo inapelekea wanafanya baadhi ya makosa. Na kwa upande wa goalkeepers, unajua Rich, kumekuwa kuna sijui niseme ni kisayansi zaidi imekaa hivyo. Kuna class zile zimetengwa kila baada ya mechi, tegemea kuona makosa ambayo yatapelekea goli kwa goalkeeper wako. Yani tunazungumza kwa wale old class, tegemea kuanzia michezo 13 na zaidi, tegemea kosa ambalo linaweza likapelekea mazingira ya goli kufungwa. Ukija kwa magolkipa wenye level ya katikati, tunategemea michezo 8 kuja kuona makosa yanayopelekea goli. Kukosea sio sababu, kosa linalopelekea goli kufungwa linaanzia kwenye michezo 8 na zaidi. Kwa hiyo inaweza ikatoka michezo 8, michezo 10, lakini kuna siku tu atakuja kufanya mistake ambayo inakuja kuzalisha goli. Kwa hiyo inawezekana pia kwa goalkeeper ni sehemu ya kile ambacho kimekuwa kinatokea, kwa sababu ya unajua kuna ile hali ya goalkeeper kujiamini kwamba yes, leo nimepasia pale, pasi ikunaswa, kesho nitapasia pale pale, pasi ikunaswa. Mwisho wa siku unapasia, watu wananasa mpira, unarudi, inatokea madhara. Kama unakumbuka goli ambalo wanafungwa Man City kwenye mechi dhidi ya Arsenal, yale makosa yamewahi kutokea kwa Donnarumma kipindi ambacho yuko PSG na kipindi yuko AC Milan. Kwenye nyakati kama hizo, yani ni kwa sababu amewahi kufanya hivyo, haikuwahi kuwa kosa, lakini kuna siku inakuja inakuwa ni kosa, unapiga pasi watu wanainasa.
Okay. Inakuwa kosa.
Kwa hiyo naamini kwa United pressure ya mchezo pia, ukiwaza ambacho tayari wanakiona mbele, tukipata matokeo hapa, nafasi ya kucheza Champions League iko mkononi, iko kwenye mikono yao. Kwa hiyo ukiangalia ile fighting spirit ya wachezaji ulikuwa unaiona, angalia namna ambavyo tayari wameconcede hizo goli mbili kwa makosa ya watu, lakini wanakuonyesha kwamba tunaweza kufight na image, tunaweza kupata matokeo. Na unajua kuna ile nguvu pia kwamba Liverpool haiko kwenye ubora wake, tunaweza kupress na kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mistakes za mchezo, lakini hazikuiondoa United kwenye kile ambacho tayari walikuwa wanakidhamiria kabla hata ya mchezo wenyewe kuanza.
Okay, ushindi wenyewe una maana gani? 3-2 United. Nitakuja kuzungumza hapa kitu kuhusiana na United by the way. Lakini ushindi wenyewe wa goli 3-2 dhidi ya Liverpool ambayo of course tunafahamu sio timu bora msimu huu, but United nayo haikuwa timu bora vivyo hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo lazima tutasifia kile ambacho wamekifanya katika mchezo husika, especially pia once rival haiwezi ikabadilika, yani upinzani utabaki kuwa pale pale no matter mwingine anashika nafasi ya ngapi, huyu anashika nafasi ya ngapi.
Yani kinapokuja issue ni Manchester United na Liverpool, haijalishi nafasi ya hizi timu mahali wana stand kwenye msimamo.
Yes.
Kikubwa ni hiyo hali ya upambanaji. Matokeo kwa United kwangu mimi yanamaanisha kitu kikubwa sana. Richi, tutakuwa mashahidi na naamini tutazungumza kitu ambacho kipo. Hii ni United ambayo tunazungumza sisi sio bora kwenye takriban miaka 5 mpaka miaka 10.
Yeah.
Arsenal imekuwa bora zaidi kuliko United, lakini United imecheza fainali nyingi kuliko Arsenal.
Sasa hapo ni kama unaenda kuiataka Arsenal moja kwa moja.
Si attack Arsenal, nachokizungumza kuna baadhi ya moment ambazo United wanajua ni nini wanatakiwa kukifanya kama timu kubwa. Wana react kwenye baadhi ya moment. Unaona kwenye mechi ya jana, wanajua kabisa hii ndo moment pekee ya kuturudisha Champions League na tunaweza kupata matokeo dhidi ya Liverpool ambayo ni dhaifu kwa sasa. Tunaweza kufanya chochote na sisi kupata matokeo, na tunazungumza morali ya wachezaji pia iko juu. Mwangalie mtu kama Cunha, the way ambavyo amekuwa na perform game after game, game after game, anakupa kitu kile kile. Mtazame Bruno Fernandes, waangalie kina Casemiro, ndo hao ambao tunasema wanawapa mkono kwa heri United, lakini wanawaaga kwenye mazingira gani?
Tunataka kuacha kitu kwamba kwenye msimu huu tulifight na timu imerudi Champions League. Kwenye mazingira gani? Tunaenda kumfunga Liverpool. Kama utakumbuka kwenye mechi za United za nyuma wakiwa wanacheza OT, wamefungwa na Liverpool na walikuwa wanashindwa kupata hata goli wakiwa nyumbani, lakini jana wame step up na wamepata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi matokeo ya jana ya United yana picha kubwa sana ya wao kuelekea msimu unaofuata.
Bana Ashraf Junior, baada ya mchezo wa jana, unajua nilikuja baadaye na kukaa chini nikajiuliza hivi ni timu gani ambayo imekusanya pointi nyingi kuliko Manchester United tangu Michael Carrick achukue nafasi kuifundisha United. Nikaja kugundua kwamba pengine nilikuwa niko sahihi katika mawazo yangu kwamba inawezekana United ndio timu pekee ambayo imefanya vizuri zaidi tangu Carrick achukue timu. Kwa sababu gani? Kwenye Premier League tangu Carrick ameichukua Manchester United, Man United ndio timu ambayo inaongoza kuchukua pointi nyingi kuliko timu yoyote. Sio Manchester City, sio Arsenal, sio Liverpool, sio Chelsea, sio Tottenham Hotspur, sio West Ham, sio Aston Villa wala timu yoyote. Wana pointi 32 tangu ujio wa Michael Carrick. Timu ambayo inafuata hapo ni Man City wakiwa na pointi 27, Arsenal na pointi 27, Bournemouth wana pointi 26 na West Ham United wana pointi 23. Ambapo inawezekana sasa hizi haya mwishoni kwangu mimi ni kuwapongeza pia Bournemouth na West Ham, wamejitahidi sana katika hili. Lakini United mashabiki wanasema bana tulichelewa kumpata huyu jamaa.
Yes, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimpa credit sana Carrick kwa hichi ambacho amekifanya.
Carrick.
Yes, Carrick kwa hichi ambacho amekifanya kwa sababu amebadilisha United kwa kiasi kikubwa sana. Friday wakati tunafanya session hapa ya international nilitaka kukuambia kwamba naamini ni kocha ambaye anastahili kupata zile pongezi kwa kile ambacho amekifanya, na nikawa naamini kwamba anaenda kushinda hiyo mechi kwa sababu unajua watu tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na issue ya tactical. Sijui unanielewa. Unaweza kukutana na master kweli kweli wa tactical, unanielewa? Kwa sababu mpira ni sanaa pia, si ndio? Na ni ufundi mwingi ambao unatakiwa kuwepo kwa wachezaji. Lakini kama hao wachezaji haujawaandaa vizuri, ni ngumu wao kwenda kuimplement kile ambacho kocha unakuwa unakitaka. Kwa ujenzi wa kwanza wa timu bora na timu imara ni pale kocha anapofanikiwa kuwajenga wachezaji na kuwaamini na kufanya watu wote waishi kama wachezaji as a teamwork. Yani sitaki kuangalia ni mimi tu peke yangu ndani.
Yeah.
Haio issue mchezaji mmoja tu, no, inakuwa ni issue ya teamwork. Kwa hiyo kitu ambacho Carrick amefanikiwa sio kwamba amefika pale yeye ni Pep Guardiola kwenye tactical, no, au sio kwamba yeye ni Xabi Alonso kwenye tactical, no. Yeye ni Michael Carrick ambaye amejaribu tu kurudi kwenye misingi ya United na kuwapa wachezaji nafasi ambao kila okay, Kobbie Mainoo anacheza kwenye eneo la midfield. Mimi naamini katika ulichokuwa nacho, nitakupa dakika za kucheza, then wewe utaamua. Nafahamu pengine tulikuwa tunacheza kwenye mfumo wa back 4 kipindi I mean back 5 kipindi ambacho Ruben alikuwepo Amorim. This time turudi kwenye base ya United, turudi kwenye back 4 and then
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatamani United imrudishe Amorim alafu imfukuze tena kwa hasira.
Manake hiyo ego sasa hiyo
Yaani kwamba mbona kama ulikuwa unatupotezea muda wewe.
kwamba yani na yani it is like kama walimfukuza kwa ustaarabu, yani arudishwe alafu aende tena.
Alafu mfukuze na fimbo.
No, football sometimes ndio inakuwa hivyo. Mnaweza mkawa na kocha ambaye let's say alikuwa na complicate vitu, au inawezekana ni kocha mzuri lakini hakuja kwenye nyakati sahihi. Sometimes huwa inatokea.
Yeah.
Kama mchezaji tu anaweza kumsajili mchezaji mzuri kutoka kwenye timu moja akaja kwenye timu yako akashindwa kuperform, haina maana kwamba huyu ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata Ruben Amorim wakati anafanikiwa huko kuna sababu ambazo zilipelekea yeye akafanikiwa, na United walimuona kwamba huyu anatufaa kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya huko, you see. Lakini yeye alikuwa anawaambia kwamba mimi ili nifanikiwe timu yangu inatakiwa kuwa hivi, mko tayari? Sasa kwenye ujenzi, kwenye mchakato wote wa mabadiliko ule kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna watu wataumia. Inawezekana wakawa wachezaji, inawezekana ikawa timu kiujumla, watu wakiwa wanafanya adaptation, lazima mpitie maumivu ambayo baadaye yanawajenga kuwa bora. Sasa United, kitu ambacho mimi kidogo nahisi kidogo napata nao mashaka na maamuzi ya kuamini kwamba Carrick ni hawafai kabisa huko mbeleni, wakati walienda kumchukua nyakati ambazo timu ilikuwa inafanya vibaya, wakaamini kwamba huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuja kuwavusha. Okay, kawavusha. Kwa nini msimwamini huyo mtu? Mkamuongezea nguvu kwenye dirisha kubwa la usajili zenu, mkamtengeneza kuwa legend wenu huko baadaye.
Kama alivyoongezewa Ole Gunnar.
Ole Gunnar Solskjaer
Kwani Ole Gunnar alikuwa anafanya vibaya?
alifanya vizuri sana.
Tena alifanya vizuri, lakini unajua changamoto kubwa ya hizi timu wakati mwingine unajua ni kama kile kilichotokea kwa Enzo.
Manchester shikari nafasi ya pili chini ya Ole.
Kuna mtu akifika kwenye coach akisha ikuta timu iko down, Akaipandisha kidogo hivi. Wakati bado anaendelea kujiseto, watu wanaamini kwamba anatakiwa avuke hiyo stage kwa haraka. Sijui unanielewa?
Yeah.
Ndio hapo sasa wanamwacha huyu kocha, wanaenda kumtafuta kocha ambaye ni proof ni kocha pengine ameshathibitisha huko kwamba yeye ni bora. Nowadays United hawamwazi tena Carrick. Hata ukiwasikiliza baadhi ya malejendari wanaamini kwamba okay, kafanya kazi nzuri. Wewe umezungumza kitu cha msingi hapo kwamba ndio timu pekee ambayo sasa hizo detail watu hawataki kuzungumza na ni Carrick ndo anafanya hiyo kazi.
Imekusanya pointi nyingi tangu ujio wa Carrick kwenye Premier League. Mimi ndo nimekuja kuzisema hapa mashabiki wa United, pamoja na kwamba timu yenu siipendi, lakini ukweli ndo huo.
Sijui unanielewa? Watu sasa hivi wanamfikiria kocha mwingine.
Andoni Iraola wa AFC Bournemouth.
Unanielewa? Yaani
Yaani unapofanya vizuri sehemu haiwanyimi watu room ya kufikiria mtu mwingine kuja kwenye hiyo nafasi.
Sawa, sawa, inatosha, inatosha.
Yaani isiwe kama sheria kwamba
Basi George, nafikiri
Sio huruma ule.
Yes.
ishaeleweka, na hiyo sio huruma by the way. Kwa watu ambao
Mimi nipo na Roy Keane.
wanasema United inatakiwa iajiri kocha mpya, nafikiri wanaweza wakawa sahihi, lakini ambao wanatamani pia Michael Carrick abaki United wako sahihi zaidi, kwa sababu ndio mtu ambaye amerudisha United katika mazingira haya.
Atabaki, wachezaji wanamhitaji.
Mtu kama Kobbie Mainoo anasema yuko tayari kufia uwanjani kwa ajili ya kocha, ni kwa sababu amepata hiyo trust kutoka kwa mwalimu. So inawezekana, lakini trust yangu ni kwako wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa kwamba ni muda wa kwenda Marekani na Canada kwa ajili ya kushuhudia kombe la dunia la nchini Marekani mwaka huu hapa 2026. Na tumekuwa tukikumbusha mara kwa mara namna gani ambavyo unaweza ukaitumia Tembo Card Visa kama visa au tiketi yako ya moja kwa moja kuelekea Marekani na Canada kwa ajili ya kufanya hivyo na kushuhudia kombe la dunia ambalo litaanza tarehe 11 mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 katika tarehe hizo. So ni vizuri zaidi endapo utakuwa unachukua action, unachukua hatua, fanya muamala, fanya malipo kupitia Tembo Card Visa kila wakati, unachanja kadri uwezavyo. Baada tukitoka hapo, Spurs bana jana wameshinda ndugu yangu. Naona unazidi kupata furaha. Richarlison jana anafunga goli lake la 10.
jambo limenishangaza sana.
Huyu mtu vipi?
Aston Villa bwana. Hiyo imenishangaza sana.
By the way, jana nilikuwa naangalia jana hiyo mechi sikuiangalia vizuri sana, lakini nilikuja kunotice kwamba Richarlison amekuwa mchezaji wa pili wa Brazil kufunga magoli 10 au zaidi katika misimu mitano tofauti kwenye Premier League baada ya Roberto Firmino.
To be honest,
2018-19 alifunga mabao 13, 19-20 magoli 13 vile vile, 21-22 mabao 10, 2023-24 mabao 11, 25-26 amefikisha bao lake la 10 hapo jana na wanapata ushindi wa magoli 2-1. Conor Gallagher na Richarlison. Emi Buendia akifunga bao la Aston Villa, na kidogo inazidi kuwafanya Spurs matumaini yanaibuka. Juzi West Ham walipoteza magoli 3-0 dhidi ya Brentford.
Ndugu zangu wa kina Damsgaard walinifanyia kazi iliyotukuka.
Umefurahi eh?
Yeah, nimefurahi sana. Na sasa hivi bora nikose mechi yoyote, sio mechi ya Spurs katika nyakati kama hizi brother.
Ya Chelsea.
Yeah, yani jana nimewahi kutoka pale Mwembe Yanga niwahi mechi ya Spurs. Na unajua kwa bahati mbaya, yes, kwa bahati mbaya huwezi kukuta kwenye vibanda umiza wanaonyesha hiyo mechi kirahisi.
Umetumia zaidi shilingi 20,000. Hiyo sasa unatakiwa ujitumie jitihada zako.
Na sasa na mzigo wa wifi pale. Nikaweka mechi yangu pale na usi naitumia mwenyewe kwa internet.
Usiseme ulikuwa unatumia mwenyewe bana.
Ni wa moto.
Nilikuwa mwenyewe.
Tuendelee.
Sawa. Bwana, unajua Kiza, kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwa Roberto De Zerbi ni kwamba haijalishi tupo kwenye kipindi kigumu kiasi gani au tupo kwenye kipindi kizuri kiasi gani, mtacheza kwa principles zangu mimi.
Yeah.
Yaani mtacheza kwa misingi yangu mimi. Na wakati anafika nilikuwa naona clip nyingi sana kutoka kwenye page yao Spurs. De Zerbi alikuwa busy sana na kumuimprove mchezaji mmoja mmoja, kumboresha mchezaji mmoja mmoja. Hawajawa kwenye kile kiwango ambacho tunasema hapa ni sasa wameiva, lakini walau ukiwa na deal na mchezaji mmoja mmoja hata darasani ukideal na Evans peke yake ni tofauti na ukadeal na sisi wote wanne hapa.
Yeah.
Yes, hata shuleni inakuwaga hivyo mara nyingi sana. Kuna mtu mwingine wakati wa kufundishwa anataka awe yeye na anayemfundisha tu ndo anamuelewa na anakuwa na uhuru wa kuuliza hata maswali. Kuna mtu hawezi kuuliza swali darasani mbele ya yes, hawezi kabisa kwa sababu anakosa hiyo hali ya kujiamini.
Ya kadamnasi.
Kwa nafikiri lengo kubwa alikuwa anatoa cues kwa wachezaji kwamba bwana, mimi nahitaji tufanye hiki na hiki na hiki. Ukishaeneza ile ukieneza ule ujumbe kwa watu wote, alafu baadaye ukaja ukawakusanya pamoja ukaongea kitu, wote wanakuwa wanajua ni nini ambacho unakimaanisha. Kwa hiyo nafikiri kwenye game ya jana nitampa credit kubwa sana Kolo Muani.
Mathys Tel, lakini pia Conor Gallagher, one of the best. Jana,
Oh, wachezaji wanajua sana. Sema ni watu wana nani kwa reputation zao.
Yaani unaona watu wote waliotaja Magunga, kuna fundi magari mmoja wa Kireno, Palhinha.
Ah, wow, Palhinha yule ni anazama uvunguni.
yeah, of course work rate yake ilikuwa
Yaani mtu kama Kagoma anatakiwa ajifunze kwa Palhinha kwa sababu yule Palhinha anavunja kuni kweli kweli na kadi ya pati mara kwa mara kirahisi.
timing.
Ndio daki hiyo ndio.
Kaka, yani yule jamaa nafikiri mpaka inaweza msimu huu ndo mchezaji pia ambaye amekamilisha tackles nyingi pia. Sema anza msimu.
Yeah.
Yeah, ni anajua sana.
Unajua kitu kikubwa kwa Conor Gallagher.
Fundi huyo.
Yeah, Gallagher huwa anatoa idadi ya ziada uwanjani. Si 11 kwa 11, lakini ukiwa na Gallagher mnakuwa 12. Na hili alionekana tu Spurs. Nakumbuka Gallagher hata alivyokuwa Crystal Palace, baadhi ya wachezaji wameadmit hicho kitu kwamba inawezekana mtamuenjoy Olise, utamuenjoy Eberechi Eze, utamuenjoy Wilfried Zaha, utaenjoy, yes, lakini unapokuwa na Gallagher anakupa work rate, jitihada, atakupa intensity, kasi, lakini mchezaji mvumilivu.
Jefferson Lerma, Doucoure, Ismail kipindi kile.
Hakuna kitu kigumu uwanjani kama kuzuia, brother. Hakuna kitu kigumu kama kupress. Sisi tunazungumza tu, lakini hiyo application sasa ya kuanza kupress sio jambo rahisi hata
Kutafuta mpira.
Yaani jamaa alivyoondoka Chelsea niliumia sana.
kidogo.
Yaani wachezaji kama wale mimi nawapenda. Yaani mchezaji ambaye haishiwi pumzi.
Yeah, na nafikiri hata Atletico Madrid ilikuwa ni profile sahihi kwa Simeone, lakini ugumu ulikuwa ni kwenye nafasi.
Yeah.
Alikuwa hapati nafasi ya kutosha, na ndio maana akaona okay, kama Spurs amekuja kubisha hodi, acha mimi niende nikafanye nao kazi.
Tottenham wameshinda back to back kwenye Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwanzoni mwa msimu na hii imekuwa nzuri zaidi. Unajua mwanzoni mwa msimu ndo walishinda mechi mbili mfululizo eh?
Na walianzaga na moto.
Na kitu kingine Rich, nimeona pia ukiondoa mechi waliosare na mechi walioshinda 1-0, na ni mechi ambazo wamepata clean sheet toka mwaka jana Desemba, hawa watu hawajawahi kupata clean sheet. Ukiondoa mechi ya Champions League ambayo walishinda ilikuwa dhidi ya Leverkusen sijui 2-0, mechi zingine zote lazima wa concede goli
Yeah, lakini pia michezo miwili iliyopita wamechukua alama 6, tofauti na hapo kabla ya hapo michezo 14 ambayo ilikuwa imepita walikuwa wamechukua pointi 5 tu. So ni kitu kizuri ambacho Spurs wanakipata hivi sasa. We utake usitake, lakini Victor Gyökeres msimu huu ana mabao 21 Evans. Yaani wewe penda usipende, lakini Gyökeres msimu huu ana mabao 21.
moja. Anahitaji goli moja tu.
Usajili mbovu.
Ni
Sajili mbovu tena?
Yaani nasema sasa kwa wale watu jinsi walivyokuwa wanaichukulia. Yaani usajili mbovu,
Ah, okay.
yes.
lakini ana mabao 21 msimu huu.
Na mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa naamini ita take time sana kwa yeye kuja kufanya vizuri. Na nilikuwa naamini ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ya uchezaji wa Arsenal inambidi yeye atumie muda mwingi sana kustudy timu inacheza vipi, mwisho wa siku kufikia hapa alikofika leo. Kwa hiyo hichi ambacho anakifanya sasa hivi anaikaribia goals 22 kama unakumbuka Pierre-Emerick Aubameyang anakuwa top scorer wa ligi, yeye Sadio Mane na Mo Salah ni goli 22.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nasema yani kwenye ligi akiweza kufight anaweza kuwa anaweza muda nao, yani akiweza kufanya vizuri anaweza kumaliza na 20 goals kwenye misimu inayofuata huko.
Lakini ni katika mashindano yote. Yeah. Hivi muda bado anao eh? Okay. Yeah. Mbaki magoli 6 tufikishe magoli 20.
Yes, inawezekana michezo mitatu tu hapo.
Sasa magoli 6. Ha?
Sibaki michezo mitatu tu watu wanaruka.
Sasa mechi 3 goli 6 si mchezo.
Anaweza goli mbili mbili hasa na wakifanya wakicheza cheza vizuri hapo.
Hey, yani kufunga goli mbili
Kwa mfano mechi ya juzi jinsi ambavyo walikuwa wana create zile nafasi, na mimi Gyökeres kiukweli mimi nilikuwa nasemaga tu, yani unajua Arsenal wakitengeneza nafasi mara kwa mara hivi kwa Gyökeres atafunga sana.
inawezekana.
Hata kama ni tap-ins watu wanasema sijui ni magoli ya kuweka tu mguu, lakini ndio inavyotakiwa.
Ndo magoli ya striker sasa.
Magoli ya striker ndio.
Hizo goli 6 afikishwa nangu.
Anafikisha.
Igo
Sawa.
Wewe nao uko wapi?
Euclid.
Gyökeres.
Gyökeres.
anaelewa, nimesoma tu hapa bahati mbaya.
Mimi naamini kama atakuwa na
Yaani mlivyokuwa mnazungumzia idadi ya magoli, nilikuwa naangalia hapa.
Sema una bahati watu hawajakusikia vizuri.
Nilikuwa naangalia hapa orodha ya wafungaji.
mimi naamini kama atakuwa yuko kwenye form alionayo sasa hivi na mazingira ya nafasi pia yanaongezeka, anaweza akafika goli 20.
Ila magoli.
GGK Victor anamhitaji Eberechi Eze zaidi kuliko hata Martin Odegaard kwa wakati huu. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila kinachofanyika kwenye miguu ya Eberechi Eze kinamnufaisha zaidi Victor uwanjani.
Turns to a gold wanasema. Yaani kila anachokifanya Eze kinakuwa dhahabu.
Yes. Yes, na kwa bahati mbaya sana nawaza siku ambayo Mikel Merino atapona, Inawezekana Odegaard akaingia kwenye competition ya ama ushindani wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kila nikimwangalia Eze hivi namuona ni undroppable kwenye kikosi cha kwanza. Unajua
Labda tu kocha alete ego.
No, unajua wachezaji, makocha wanakuwa na ile emotional connection na wachezaji. Unanielewa? Hiyo ipo kwa makocha. Sasa Eze ni miongoni mwa wachezaji ambao wana take sana risk. Yaani anapokuwa na mpira mguuni always anaanza kufanya kitu fulani kitokee mbele yake. Na ni wachezaji ambao wana high level of technicality, daraja la kiufundi, uwezo wa kufanya maamuzi, namna ambavyo anaifikiria game, lakini kila anachokiona uwanjani na kila hatua anayoipiga ama kila pasi anayoipiga inakuwa na impact kwenye mchezo. Kwa nafikiri Gyökeres hiki ambacho anakifanya, namuelewa Evans, na hata jana Redknapp kupitia Sky Sports alikuwa anazungumza kwamba yes, jukumu la mchezaji ni kuwa na namba kama hizi, lakini ili aendelee kusurvive kwenye timu lazima ajaribu kuadapt, kwa sababu kwenye timu kuna wachezaji 11. 9 ama wachezaji 10 wanafanya kile ambacho Arsenal wanataka kufanya. Yeye mmoja anatakiwa adapt kwenye ili kuendana nao 10 kufanya kutengeneza kitu kamili, kwa maana Arsenal anahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufanya kile ambacho Kai anafanya. Kwa hiyo nafikiri ajitahidi, anaweza asifanye kwa ufanisi huo, lakini inabidi ajitahidi sana.
Limjomba wake Kunya linasema kwamba unavutiwa na kiwango cha Myles Lewis-Skelly katika mchezo wa juzi kwenye eneo la kiungo.
Ameniuliza kwa makusudi kabisa. Nashukuru kwa hilo swali. Tukitoka hapa nitafanya jambo.
Evans najua amefurahi sana na hapo ndipo ambapo anaona kabisa Zubimendi anatakiwa akae bench. Evans hajawahi kuvutiwa kabisa na Zubimendi.
Na hataki hata kumuona.
Mohamed Abdallah anasema Magunga anajua sana mpira. Eze na Gyökeres ni bonge la combination tofauti, akiwepo Odegaard na Havertz, wakiwepo hawa hata game usiangalie, mimi ni Arsenal fan.
Na naweza kusema kitu kuhusu Miles kwa dakika moja. Niruhusu.
Dakika moja, dakika moja nimekupa.
Mchezaji wako huyo sasa. Mchezaji wake huyo sasa.
Nimewahi kuzungumza na Kiza, nafikiri unafahamu. Nakumbuka siku tulikuwa na Evans hapa nikasema I wish Miles aje tumika kwenye eneo la kiungo, akasema inawezekana kwa sababu hamewahi kutumika kwenye hilo eneo. Miles akitumika kwenye eneo la kiungo kuna kitu anakileta kwenye timu tunasema kinaitwa verticality. Yaani timu kuwa na uwezo wa kupita katikati ya kiwanja, Miles anafanya hivyo. Na kitu ambacho Arsenal wanakikosa zaidi ni hicho. Ukiwa na Miles alafu ukawa na Eberechi Eze kwenye midfield, una risk takers wawili. Wote ni ball carriers wazuri, wana uwezo wa kusafiri na mpira, lakini Eze pia ni pasa mzuri zaidi. Mechi ya juzi ambacho Arsenal walikifanya, walichange structure kabisa, muundo ulibadilika kabisa. Declan Rice ndiye ambaye alikuwa na drop katikati ya center back wawili. Faida ukiwa na Rice kama kwenye base ya midfield kama namba 6, hauna haja ya kumpata na namba 6 mwingine. Unaweza ukacheza na double namba 8 wawili ambao watakuletea mnyumbuliko zaidi kwenye timu, lakini pia timu ikiwa inashambulia itakuwa na faida ya idadi kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo kama una Rice, hakuna haja ukimchezesha Rice kama namba 6, hakuna haja ya Zubimendi ndani ya uwanja. Unawezekana ukamtumia Eze pamoja na Odegaard, ama Eze pamoja na Merino, ama Myles pamoja na Eze kama ilivyokuwa kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Myles nafikiri hata Arteta pia alikiri kwamba hayuko fair kwa bwana mdogo kutokana na kile ambacho anakifanya, lakini mazingira sometimes yanapelekea hayo mambo kutokea.
Yeah, niliona ile kauli, yeah. Jana Real Madrid wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya RCD Espanyol nchini Hispania, Ashraf Junior. Na unajua jana kuna kitu kimoja nilikiona. Kwanza Vini alifunga mabao mazuri sana. Mabao mazuri sana. Tena anafanana kwa mtu ambaye aliangalia ile mechi.
Yeah.
Amefunga mabao ambayo anafanana, yani pasi ambazo amepewa, assist ambazo amepewa. Utofauti ni kwamba ya Bellingham ilikuwa ni ya kisigino. Lakini sehemu ambapo Vini anatoa mpira afu anapewa mpira yeye. Yeye ni kule kule, yani zile layoff za pale pale.
Upunguzaji ule.
Nikasema kweli Vini anajua mpira. Lakini kinachotokea ni kwamba reputation ya Vini, lakini pia msimu huu wa Madrid kidogo watu wanaweza wasizungumze, lakini Vini anajua sana mpira. Sasa El Clasico inakuja. Nimeona kuna taarifa hapa Madrid hawajavutiwa sana na Mbappe kwenda Italia. Unajua Mbappe alikuwa Italia na mpenzi wake kule Cagliari kule.
Yeah. Alienda kufanya rehab anasema.
Ingawaje kocha amesema it's okay, sina shida.
Hajakutia naye kwa sababu gani?
Yaani mweke wazi kwamba wachezaji wengi ndani ya dressing room ya Real Madrid hawafurahishwi na namna ambavyo yani na namna ambavyo Mbappe anaishi ndani ya timu au treatment ambayo anaipata ndani ya timu.
Yes. Yeah, kwa sababu kocha mwenyewe jana Arbeloa akasema mimi sina shida kwa sababu ni muda wake sasa hivi wa kupumzika kwa sababu ana jeraha anauguza. Lakini ndani kule ya Madrid Hawajavutiwa. Sasa unajua kuna kitu kingine ambacho nilikiona hicho cha Mbappe, nafikiri kila siku tumejadili sana issue za Mbappe.
Sana. Mungoje aje na Mourinho.
Jana ameumia Ferland Mendy. Badala unajua mchezaji ambaye msimu huu amecheza lile eneo sana ni Alvaro Carreras.
Carreras.
Kwa akili ya kawaida Arbeloa angetakiwa muingize Carreras ambaye amecheza zaidi msimu huu kwenye eneo hilo tena kwa ubora. Lakini akaingia Fran Garcia.
Akamnyanyua mchezaji wangu.
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba Carreras alicheka. Yaani unajua yani kocha, yani ina maana kwamba
Ananichukuliaje mzee?
unaona alichosema Evans? Yaani kile kicheko,
Kwamba hasa mimi ambaye naweza kwenda kuzima hapo niko hapa.
yani mimi yani kocha unanichukuliaje?
Then
Yaani kwamba mimi, na taarifa ndani ya Madrid zinasema kwamba Carreras atakula sana bench chini ya Arbeloa kwa sababu ana tabia mbaya. Hizo ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwa sasa hivi.
sawezi kula benchi sana kwa sababu msimu unamalizika na yule kocha hawezi kuwepo tena pale.
Sawa, lakini kwa kipindi changu utakula benchi, una tabia mbovu.
No way out.
Hii ni nini? Kwa sababu Madrid kila siku anaibuka mapya.
No, ndo hiyo hawa makocha ambao wamepita sasa hivi karibuni wameshindwa kuimanage ile dressing room, na ndio kitu ambacho kinapelekea yote yanaonekana. Unanielewa? Kama bwana mdogo kama Carlos Knight tayari ashaanza kufika hatua kwamba anatanua misuli, unamuignore kocha, means kwamba ushaona kwamba huyu mimi hakuna kitu chochote anaweza kuniambia. Unanielewa? Kwa hiyo anatakiwa discipline imekosekana kwenye dressing room ya Real Madrid. Ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri. Sasa wewe unaona kwamba kuna mchezaji anaonekana kwamba ni mkubwa kuliko timu. Kwa hiyo anahitajika kuja kocha ambaye atawanyoosha na kuwafanya wote waamini kwamba Madrid ni kubwa kuliko wao. Hakuna kitu kibaya kama mchezaji kuanza kujiona special kwenye timu au mchezaji kuhisi kwamba ni bora kuliko wengine. Bro, hiyo timu inaenda kuharibika. Kwa sababu itafika wakati kama mmetengeneza hayo mazingira na huyo mchezaji mmemtenga kuonekana kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Hata mimi tu, unajua kuna ile mnasema okay, baridi, ngoja tuone huyo bora atafanya nini kwenye game ya leo.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu hii ni teamwork, tunahitaji unity kutoka kwa wachezaji wote.
Okay.
Sasa inafikia hatua mwalimu ambaye mchezaji atakula benchi sana kwa sababu discipline yake ni ndogo. Lakini huyo ni mchezaji ambaye let's say ana potential, akienda kucheza kwenye position impact yake ni kubwa. Unakumbuka mechi ambayo Pogba alipigwa benchi na Jose Mourinho?
Yeah.
Sasa huyo ndio Jose Mourinho sasa. Unaona, ilikuwa ni mechi tunacheza dhidi ya Liverpool. Key player anahitajika kwenye eneo la kiungo, na alienda kumuita kirusi mbele ya nini? Mbele ya waandishi wa habari kwamba wewe unataka kuigawa timu, unanielewa?
Yeah.
Kwa wakati mwingine kwenye hizi timu kunahitaji manager ambaye anaweza kuwa manage hao wachezaji na kuwafanya wote wawe kitu kimoja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.